Zangu, hii timu tumeajiri msemaji Ally Kamwe, tumempa.
Bwana Jimmy Mafufu, mchezo umemalizika. Ulikuwa wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Pengine pressure ilikuwa vipi pale ambapo mlitangulia goli na Mungu akarudi mchezoni?
Si tunapata pressure na timu za vijijini. Nani kakwambia?
Kwamba mkuwa na pressure yote.
Na timu ya kijijini, nani kakwambia? Yaani watu wametoka huko na Ngwanda wapi waje tupe pressure sisi shekhe? Si timu yetu nzuri, na niliwaambia last time kwamba kila mtu tutampiga, kila mtu tutampiga.
Na leo ilikuwa zamu ya Namungo.
Leo ilikuwa zamu ya Namungo, anayefuata tutampiga tena. Azam tutaenda kuwapigia Mwanza. Yeah.
Kutokuwepo kwa mchezaji kama Pacome Zouzoua hakukuweza leo kuwazuia wenyewe kutokupata ushindi.
Si timu yetu si na wachezaji 30.
Pengine ina tafsiri gani katika kikosi chenu?
Kwa hiyo Pacome kama hayupo anacheza mtu mwingine. Leo umeona watu waliocheza wamecheza vizuri. Mechi ya pili mfululizo Allan Okello anarudi kwenye kamba, lakini kuna rekodi ambayo Allan Okello leo ameifikia. Ni Soa peke yake aliingia dirisha dogo akafunga goli 11, lakini hakuwa na assist kama za Okello.
Rekodi gani hiyo Jimmy?
Okello leo ametimiza goli la 11. Umenielewa shekhe? Goli la 11 na assist 7.
Allan Okello Star.
Allan Okello Starboy. Ni bahati sana kucheza kwenye ligi.
Ile ndio kusema kwamba Engineer Hersi hakufanya makosa kufunga safari kwenda Uganda.
Okello ni bahati kucheza ligi hii ya nchi. Ni bahati.
Kwamba wapi anastahili kucheza Jimmy?
Hii ligi haistahili kuwa na mchezaji wa daraja la Okello. Okello anazima Arsenal humo wapi? Sio huko.
Kote anacheza huko.
Anacheza kokote.
Bwana Jimmy, mnaendelea kushinda na mnaendelea kupunguza mechi na zimesalia mechi 6. Hii inaashiria nini kuelekea katika mbio za ubingwa?
Sisi ubingwa, sisi ni mabingwa tayari. Hatuna mtu atakayetuzuia kuchukua ubingwa huu. Timu tunayo, viongozi wapo, kama unavyoona kila kitu kinaenda kwenye mpango wake.
Lakini mmekuwa mkiambiwa dua, mtapoteza kesho, mtapoteza kesho, na nchi mnaonekana ili mnalitaka kweli kweli.
Dua wanatuombea kina nani?
Upande wa pili
Yaani Mungu anasikia maombi ya kishirikina? Mungu asikiage hayo maombi ya kishirikina? Yaani utuombe dua si tupoteze kwa sababu gani? Si tuna timu nzuri. Kwenye mpira nataka nikwambie watu wanatakiwa kujiandaa, sio mambo ya kwenda kumsumbua Mungu wakati tuna wachezaji wabovu. Mungu asikilizagi vitu kama hivyo.
Kwamba nyie hamfanyi, amuombi
Wewe una wachezaji wabovu unamwambia Mungu nisaidie, akusaidie nini? Sajili wachezaji wazuri, walimu wazuri watakupa matokeo. Mungu hayumo kwenye mambo ya mpira humo. Wagonjwa kibao wako Mwaisela.
Bwana, hii debate ya Chama na Okello ni kama inaendelea kuwekwa sawa hivi. Namna ambavyo Okello anaonyesha kiwango chake ni hatari kabisa bwana Jimmy.
Sasa kumfananisha Chama na huyo nani mnamuita Okello na Chama ni sawa kufanisha mia na buku.
Kwamba ipi mia ipi buku.
Wewe umuone kwamba Okello ni buku, Chama ni mia.
Kwamba
Football is number bro. Angalia namba za Okello aliyecheza kuanzia dirisha dogo tu na Chama aliyecheza tangu vijijini Singida mpaka hapa.
Lakini amekuwa akionyesha pia mwamba wa Lusaka.
Anaonyesha nini?
Uwezo wake uwanjani amekuwa akifunga.
Mtu ana goli 4 mwaka wa 3 shehe. Mpira uangaliwi hivyo. Okello kacheza mechi azizidi 12 ana goli 11. Ana assist 7, unamfananishaje na wenda wazimu hao?
Hii inaashiria nini bwana Jimmy?
Bana, tutawaalika safari hii mje kula, mje kunywa supu.
Supu ya sasa itakuwa ile ile mpango umebadilika.
Ni angamia, ni angamia. Ni angamia.
Supu ya ngamia.
Supu ya ngamia itakuwa Jangwani bana.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.